Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya nne ya simulizi hii nzuri inaitwa Sistahili Adhabu, iliyoandikwa na mtunzi Ahmed Jiriwa, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa season 1. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ni kukumbushe tu kwamba hapa tuko episode hii ya 4 leo YouTube channel ya Simulizi Mix. Lakini kama umeshapakua application ya SMix hapo huko Google Play Store, utakuwa umeshasikiliza hadi mwisho kabisa wa season hii ya kwanza huko kwenye application hiyo. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo tumeona kuna watu watatu hapo kwenye kikao cha siri. Hatukujua kabisa walikuwa ni watu gani hawa na walichokuwa wanazungumza bado hatukuwa tumekingamua. Karibu sana katika sehemu hii. Ni sehemu ya nne tuweze kujua watu hawa walikuwa ni akina nani. Kumbuka kwamba hata wazazi wake na Rosanna pia ambako Radhi alikuwa ametoka kuzungumza nao leo, walikuwa wana imani kabisa na ajali iliyotajwa kumtokea Rosanna binti yao pamoja na watu wengine kwamba ndio eti imemwathiri kiasi hiki. Walikuwa wanahisi kabisa kwamba kulikuwa na namna nyingine ovu iliyotokea ili kupelekea binti yao awe kitandani mpaka sasa hivi. Karibu sana katika sehemu hii ya nne. Kimya kilikuwa ni kikubwa ndani ya chumba hiki, ni mapazia peke yake ndiyo ambayo yalikuwa yanapepea, lakini hakukuwa na hata mchakato mwingine wote ule. Kimya hicho kilidumu kwa muda wa dakika kama tatu, ndipo sasa mtu aliyekaa pale mbele peke yake alipoanza kuufukuza ukimya huo. Mimi nadhani utulivu upo, alizungumza pale mtu yule, kisha aligeuza shingo yake akitazama huko na kule ndani ya kile chumba. Watu wale wengine walikuwa wanaonekana kama vivuli tu. Hakuishia hapo, aliendelea tu kuzungumza. Ingawa tulipanga kukutana hapa endapo kungekuwa na jambo la kutilia mashaka, lakini mimi sijasikia wala sione kama lipo. Mipango yetu inakwenda kama tulivyopanga bosi. Hatukutani tu kipumbavu bila sababu zote zile za msingi. Kila tunapokutana jua kwamba lipo lililofanya tukutane na si la kuvumilika kabisa. Alizungumza vile mtu mwingine, na huyu alikuwa ni miongoni mwa wale watu waliokaa pamoja. Sauti ya mtu huyu ilikuwa ni nene, na yeye mwenyewe alikuwa ni mtu mkubwa kweli kweli mwenye kitambi kilichokuwa kimetangaza mafanikio. Huyu aliyekaa peke yake alinyanyua kinywa chake na kutazama kule ambapo alikuwepo wale watu wawili. Na ilihitaji kulijua hilo sasa. Alizungumza vile huyu mtu, yule bwana mwenye mwili mkubwa na sauti nene alizungumza. Ni miezi minne sasa hivi na ushe inakatika tangu Rosanna kuwapo hospitali. Nadhani tumeweza kumfunga vya kutosha kiasi kwamba anateseka kwa sasa. Kipindi chote hiki tulikuwa tunakusubiri wewe tuweze kutoa maamuzi ya kuwa huyu mtu hitimisho lake ni nini. Bado hatujatoa tamko hadi sasa. Na ile sindano moja tu yenye dawa mbaya ndiyo iliyomzimisha mpaka sasa hivi, na hataweza kabisa kunyanyuka mpaka sisi tuamue. Na akibakia vile kwa muda mrefu lazima anaweza akapata uenda wazimu ama akafa kabisa. Tukiwa kwenye kusubiri huko sasa, naona kuna jambo linataka kuharibu mipango yetu yote. Na vile ambavyo mimi naona linaweza kutuweka pabaya kabisa hata sisi. Mbona unazunguka sana, husemi ni jambo gani? Ebu, unataka niamini kitu gani sasa kwenye hayo maelezo yako au? Alifoka vile huyo mtu ambaye alikuwa amejitenga na wenzake. Bosi, kuna daktari bingwa wa upasuaji anatoka nchini Uingereza kwa ajili ya kuja kuchukua vipimo vipya ili kusudi ajue kinachomsibu mgonjwa na kisha ampatie matibabu ya haraka, na akifanikiwa hilo basi Rosanna lazima atarudiwa na fahamu zake. Na kama atarudiwa na fahamu zake, nadhani sisi usalama wetu utakuwa ni wapi? Lazima tutaumbuka bosi. Atatuanika kama uwele mbichi juani yule binti. Ni nani huyo dokta na hizi taarifa umezipata wapi? Aliuliza tena yule mtu ambaye walikuwa anamuita bosi. Mama yake Rosanna ndio aliyeweza kutoa taarifa hizi siku alipokuja kumtazama binti yake hospitali. Alizitoa hizi taarifa bila kujua kama zilikuwa na muhimu sana kwetu. Alikuwa analia tu alipokuwa mbele ya kitanda alicholazwa binti yake. Ndani ya kilio akawa na alama na malalamiko yake yote yalikuwa ni kuhusiana na huduma mbovu za hospitali ya jiji hili. Na alikuwa anamwahidi binti yake kwa kumwambia kwamba mjomba wake Tobias yuko njiani anakuja huku. Na kwa kuwa ni daktari bingwa wa upasuaji, basi ataweza kabisa kuang'amua kile ambacho kinamsibu binti yake. Maelezo hayo yalimfanya yule mtu ambaye anaitwa bosi kuegamia tu kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia. Alikuwa anatoka na upepo mwingi kwelikweli wa pumzi kinywani mwake. Ilikuwa ni miongoni mwa taarifa ambazo hakuwa anazipenda kabisa kuzisikia kwenye maisha yake yote. Taarifa ambaye kabisa ambazo zilikuwa zikienda kuhatarisha usalama wa mipango yao yote.
Mbona ni mapema sana sasa? Hawezi kabisa kuwa kikwazo mapema namna hii. Ni lazima mipango yangu itimie. Kwa hivyo nataka kujua huyo mtu anafika lini hapa jijini na vile ambavyo atatibiwa pia, alizungumza pale bosi. Kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba anafika hapa siku ya Jumamosi na itakuwa ni saa 10 za alasiri. Lazima sasa sisi tuwe wenyeji wake uwanja wa ndege kwa ajili ya kwenda kumpokea, alizungumza pale mtu mwingine kati ya wale waliokaa pembeni. Huyu alikuwa na mwili wa wastani tu ambaye alikuwa anamiliki sauti ambayo hii ilikuwa na majidai kweli kweli kila ambapo alikuwa anazungumza. Kazi zetu watu tunazifanya kwa makini mkubwa sana, kwa sababu hatutakiwi kabisa kuacha hata nafasi ambayo inaweza kutumiwa vibaya ikiharibu harakati zetu. Alimalizia kuzungumza pale huyu mtu mwenye majivuno. Hakukuwa na jipya tena mara baada ya mazungumzo hayo. Kila kitu kilipangwa sawa kabisa, hata namna ya kuweza kumpokea mgeni pia walipanga. Walianza kunyanyuka wale watu wawili kutoka kwenye viti vyao, wakaondoka kila mmoja njia yake. Viti vyao vilisalia vikiwa vitupu kabisa. Huyo bosi yeye alikuwa bado yupo amekaa pale pale kwenye kiti. Alikuwa anajituliza kimya tu mithili ya mtu anayetafakari jambo fulani hivi tatizishi. Tafadhali naomba sana unisaidie Mungu wangu. Mimi ni mkosefu, tena ni mkosefu sana. Najua makosa yangu ni yapi, na sio kama nimemaliza. Nitaendelea kukosea siku hadi siku, na sio kwa bahati mbaya bali na kwa kukusudia kabisa. Makosa yangu yote yataendelea kuhitaji msamaha wako. Kamwe sistahili adhabu, alizungumza pale bosi, na kisha akaangua cheko kubwa na alikuwa anahangaika pale kwenye kiti mithili ya mtu ambaye huyu alikuwa amefungwa imara kwa kamba ngumu. Sasa alikuwa anataka kujinasua. Alicheka mno mtu huyo. Kama sio wewe kuniacha nidhalilike mbele za watu, na unajua sikustahili kabisa. Je, utastahili kuniadhibu kwa makosa yangu? Hapana, sistahili kabisa adhabu. Alikuwa anazidi kujiongelesha vile mwenyewe bosi huyu akiwa ndani ya kicheko chake kikali, na kisha kimya kizito kilitawala ndani ya kile chumba kama kuna mtu aliyekuwa amekaa. Sauti hafifu ya msukumo wa pumzi nyingi ilitoka kwenye mwili wake kupitia tundu ndogo za pua zake, ndiyo pekee iliyoweza kusikika ndani ya chumba hicho. Mara baada ya hapo sasa ilianza kusikika sauti ya kilio cha kwikwi na mvutano wa kamasi nyembamba ambazo hizi zilikuwa zinalazimishwa kurudi puani. Alilia mtu yule na alikuwa ananyanyua juu viganja vyake vya mikono yake akaviweka usawa wa macho yake. Nini alifanya mtu huyu hadi anakuwa kwenye hali kama hii isiyoeleweka? Na ni kweli anamtaka Mungu msamaha? Ni msamaha gani ambao alikuwa anahitaji kwa Mungu wakati muda ule ule pia anamwahidi Mungu huyo kwamba hataacha kutenda makosa na wala hatende kwa bahati mbaya, anakusudia kabisa? Kilio baada ya kicheko. Mbona haeleweki sasa? Na huyu ni nani? Yaani hata kama ni dhambi kubwa nimeitenda, bado unatakiwa kunisamehe tu Mungu wangu mpaka siku ya mwisho. Sijaweza kabisa kuvumilia kufa nikiwa hoe hai, wakati nilikuwa ni mtu muhimu na mwenye heshima ya fedha. Alikuwa anazidi kutamba vile mtu huyu, na alikuwa anavigeuza geuza viganja vya mikono yake, ni kama mtu aliyekuwa na vituhumu kwa jambo fulani vibaya ambalo alishawahi kulitenda, ama anavituhumu viganja vyake vya mikono kwa kutomtendea jambo ambalo hili lilikuwa ni jema. Alikuwa anashangaza kweli huyo mtu. Wahenga kutoka Njombe kule kwa kina Felix Mwenda wanasema kwamba Mungu huwa hamtupi mja wake. Moja kwa moja anachofanya ni kukupatia mitihani na kisha baadaye anakupatia njia ya kuweza kuitatua mitihani hiyo pia. Yule aliyedhani maisha yake yote angelikuwa masikini wa kutupa, kwa kuwa tu tangu ujana wake aanze kutafuta maisha hajawahi kabisa kupata kama wengine wanavyopata. Amekuwa akipata kidogo tu cha kukidhi haja kwa siku, na huku siku inayofuata ikiwa ni kauli mbiu ya sijui itakuwaje. Ni siku isiyo na jina. Mungu huwa anaweza kumfungulia njia ya kumpeleka palipo na kipato kikubwa cha haja kitakachoweza kumwekea historia nyingine kabisa kwenye maisha yake. Huenda mtu huyu akawa ni wa maradhi yasiyokuisha kila siku. Yeye ni kuumwa tu, kuumwa na yeye. Kila uchwao na uchwao amekuwa ni mtu wa kulalama tu. Alikuwa ni mtu wa kunong'onika tu, kusononeka kiasi cha kufikia hatua ya kumshukuru muumba wake aliyemuumba. Hakuna siku ambayo anapata nafuu. Anakaa na kuanza akijiuliza ni sababu ipi hasa iliyomleta duniani hali amekuwa ni mtu wa kuteseka. Hana uwezo wa kutafuta chochote na badala yake amekuwa mtumivu wa pesa za watu. Anahudumiwa kiasi anahisi hata wanaomsaidia wanamsema. Yeye ni nani katika huu mgongo wa dunia? Mbona hafanani kabisa na mwanadamu yule wa kawaida anayetembea kwa miguu yake miwili na badala yake amekuwa ni wa kubebwa mithili ya mtoto mchanga kwenye mbeleko? Yeye ni nani? Mbona hasaidii wengine na badala yake amekuwa akisaidiwa tu mithili ya yatima kituoni? Yeye ni nani?
Mbona halingani kabisa na mke ama mume anayetegemewa, na badala yake awe tegemezi atiaye kinyaa kabisa? Mbali ya yote haya, ni siku moja tu isiyojulikana kule iwezako kutokea, mtu huyu anaweza kuwa gumzo na mashuhuri anayependwa na kila mmoja kwa mwonekano wake nadhifu na ustaarabu wake, na huku akiwa na mtu mwenye afya njema kabisa isiyokuwa na mgogoro wowote. Huyu ni Mungu. Mungu anajua wajibu wa kila mja. Hakuna swali ambalo linakosa majibu ili hali uwe uko ndani ya dunia hii. Mr. Isaac kwa mara ya kwanza kabisa tangu aanze kutumia kiti cha magurudumu kwa takriban miezi 6, na sasa ameweza kusimama kwa miguu yake mwenyewe, hata kama alitegemea asa iliyopo katika mkono wake wa kulia, lakini sio kama vile ambavyo awali alikuwa. Ni kumbukumbu mbaya sana asiyoipenda kuikumbuka, ambayo hii ilimsababisha awe hivyo ambavyo amekuwa. Ajali ya kweli kabisa, ajali ambayo kama sio Mungu wa kweli, basi huenda naye angekuwa mfu kama wafu wengine, na pengine angekuwa amezikwa kuanzia nafsi na mwili, na huku jina lake likibakia vifuani mwa watu, hasa rafiki zake na ndugu zake kwa kitambo kifupi, kabla nalo halijasambaratika kabisa na kutoweka duniani. Ajali ya gari, ajali iliyomwondolea rafiki zake wawili na kumwacha mpenzi wake akiwa kwenye hali mbaya ya kiafya, Rosanna. Alikuwa anakumbuka kwamba alikaa hospitali zaidi ya majuma mawili akiwa anapatiwa matibabu, na mara baada ya matibabu sasa kwa amelazwa akisubiria kupata nafuu ya majeraha yake makubwa. Aliteseka kweli Mr. Isaac. Alikuwa anahisi maumivu makali kweli kweli katika mwili wake. Hakuwa anadhani kabisa kama angeweza kusimama tena na kutembea kama zamani. Alikuwa ameshajikatia tamaa kabisa na aliamini maisha yake yote yangekuwa ni kilema. Kuna muda alikuwa analia tu kila ambapo alikuwa anakumbuka marafiki zake wawili ambao hawa alikuwa nao katika gari wakati wakiwa wanatoka safari. Alikumbuka mengi sana ajali hiyo mbaya ambavyo hakuweza kabisa hata kuisimulia. Ilikuwa ni ajabu la kweli kwa ameweza kusimama, ameweza kukiacha kiti cha magurudumu na kupiga hatua mwenyewe. Alifurahia kweli kweli Mr. Isaac. Alikuwa anajua na kwamba alikuwa na mtu peke yake mwenye bahati kubwa ya kuendelea kuishi duniani, kwa sababu hata naye pia alikuwa anajihesabia ni miongoni mwa wafu. Hata alipoambiwa kwamba majeraha yake yanatibika, alikuwa anaona kama alikuwa anadhihakiwa tu na yeye si wa kupona tena, lazima siamini. Na sasa alikuwa mbele ya kioo cha kabati chumbani mwake akiwa anajitazama. Yalikuwa yamesalia makovu madogo madogo tu yamechubuka usoni mwake. Alijitazama kwa uangalifu mkubwa na huku alikuwa anakigeuza geuza kichwa chake kushoto kwenda kulia. Hakika alikuwa amepona kabisa bwana Isaac. Lazima nifanye sherehe. Yaani hapa nimetokea kwenye tundu la sindano kabisa. Lakini pia lazima niwakumbuke marafiki zangu waliotangulia mbele za haki na kumtaka msamaha kila ambaye nilimkosea. Nataka kuanza upya kabisa katika maisha yangu. Alizungumza pale Isaac, na kwa alikuwa bado yuko mbele ya kioo. Alifumba macho kwa nguvu akiwa anakumbuka machache ndani ya mengi ya kutisha ambayo haya yamekwisha kupita. Ama kwa hakika Mola humchukua anayemkusudia tu. Haya ndiyo yalikuwa mawazo yake kila ambapo alikuwa anakaa mwenyewe. Kuna muda machozi ya uchungu yalikuwa yanabubujika tu, na kuna muda pia kicheko kisichoeleweka kilikuwa kinamwanguka Mr. Isaac. Ni ndani ya mafikirio yake ya kile ambacho alikuwa anafikiria mwenyewe ndiyo kilikuwa kinasababisha haya yote. Sasa aliachana kabisa na kioo Isaac. Alikuwa anarusha hatua za taratibu akielekea ilipo meza yake kubwa ya gharama mle ndani. Juu ya ile meza kulikuwa na simu ya mezani iliyokuwa na rangi nyekundu. Alinyanyua kiwambo cha simu na kisha kubofya namba kadhaa kwenye kicharazio cha simu ile, na kisha alipiga nambari ile na kuiweka sikioni. Habari yako? Alisalimia vile bwana Isaac mara baada ya upande wa pili wa simu kupata uhai. Salama tu bwana mkubwa, vipi mambo yanasemaje bwana? Mtu wa upande wa pili wa simu ile akarudisha salamu zile. Asiye salama kabisa, nafanyia mpango wa ukumbi wa sherehe bwana siku ya Jumapili tafadhali, alizungumza pale Isaac. Sawa mkubwa, basi hilo limeshafanikiwa, kuna jingine? Nahitaji upambwe vizuri kwa hadhi yangu, alizungumza pale na kisha alikata simu. Alikuwa na uhakika wa kufanywa vile ambavyo alikuwa ameagiza, kwa sababu alikuwa ni mtu maarufu na mfanyabiashara maarufu aliyepata sifa ya ukuu kwa muda mfupi kabisa. Alikuwa anawatumia vijana wengi kumfanyia kazi yake bila kupata hasara yoyote. Na tayari kwa muda huu mfupi alikuwa na gari za kuhifadhia mizigo zipatazo 6, na zote wakati wote zilikuwa na mizigo ya kutosha. Hii aliifanya kabla hata hajatafuta eneo kubwa ambalo hili alijenga duka lake kubwa na kuhamisha bidhaa zake zote na kuziweka mahali pamoja. Lilikuwa na duka kubwa la jumla na rejareja ambalo hili lilikuwa linakusanya wateja wengi kila siku inayokwenda kwa Mungu. Hakutaka kabisa kuishi kwa kupanga wakati alikuwa na pesa iliyo chafu Ni yeye sasa ndiye alikuwa ni msambazaji wa bidhaa za mitumba kama vile nguo, vyombo vya majumbani na vitu vingine vidogo vidogo kwa bei ya jumla na rejareja. Aliweza kuikamata mikoa yote ya jirani na pale ambapo alikuwa anaishi, na huko alikuwa hana mpinzani kabisa katika jiji hili. Ungemwambia kitu gani kuhusu pesa mtu huyu bwana Isaac? Hakika Isaac alikuwa ni mtu maarufu kweli kweli na mwenye pesa. Utajiri na umaarufu wake ni kama moshi wa sigara unavyotoka mwingi kutoka kinywani mwa mvutaji, ikiwa ni punde tu mara baada ya mvutaji kuvuta moshi huo. Na pia unaweza kusema kwamba ni kama mvua kubwa inayoonyesha ghafla pasipo wingu kutanda. Wengi walikuwa wanajiuliza kuhusu utajiri wa bwana Isaac kwa kiasi namna ambavyo alikuwa anaishi. Wapo waliokuwa wanaibuka na hoja mbalimbali wakisema kwamba bwana huyu mara baada ya kufukuzwa kazi bandarini na Mheshimiwa Rais, mara baada ya ubadhirifu wa pesa na matumizi mabaya ya cheo kazini, aliamua kwenda kumtoa mamake kafara kusudi hadhi yake ya kifedha isije kuporomoka. Wengi wa watu hawa hakuwa hata mmoja ambaye alikuwa anamjua mamake na Isaac. Ni unafiki tu wa kihisia usiokuwa na faida. Wapo watu wengine waliokuwa wanasema kwamba huyo bwana alikuwa na mara nyingi ambazo alikuwa amezificha mbali na zile ambazo alikuwa ametaifishwa nazo, kama magari ya kifahari na jumba kubwa ambalo alikuwa amenunua, kama magari ya kifahari pamoja na jumba kubwa ambalo hili alikuwa amenunua huko kisiwani. Watu hawakuwa na uhakika kabisa na hili, kwa sababu bwana Isaac mbali na kuwa na maisha ya nasi ya kubadilisha wanawake na kununua magari ya kifahari wakati akiwa kazini, lakini pia hajawahi kabisa kufikiria kumiliki nyumba hata kibanda cha kufugia njiwa tu. Alikuwa ni yeye na majumba ya kukodi tu na kukaa hotelini mithili ya mtalii. Huu ndio ulikuwa na uzandiki mkubwa kweli kweli wa bwana Isaac. Lakini wapo pia waliofika mbali zaidi wakisema kwamba bwana huyu alikuwa ni jambazi mkubwa na matukio yake ya ujambazi hayafanyi hapa nchini, amekuwa akiyafanya nje ya nchi na kisha huja kutanua hapa jijini. Walidai kwamba hata ile aliyodai kwamba ni ajali sio kweli kabisa, bali alikamatwa na jeshi la polisi la nchi ambayo alikwenda kufanya ujambazi, kisha aliteswa na kupigwa sana ili kusudi ataje wenzake walipo, lakini hakutaja. Na walipokuwa wanamsafirisha kusudi akamsweke rumandi hata kumpoteza kabisa gerezani, ndio alitoroka. Kwenye kuwatoroka huko ndiko sasa akachanganywa risasi sehemu mbalimbali za mwili wake. Hata hivyo alifanikiwa kuvuka mpaka akatoweka machoni kwa polisi hao. Hakika watu wana mengi sana ya kuzungumza. Kila mtu alikuwa anazungumza jambo lake kuhusiana na maisha ya Mr. Isaac. Hata hivyo ni ukweli usiopingika kwamba Isaac utajiri wake ni wa mashaka kabisa, lakini hii haikutosha kuzushiwa haya yote. Isaac alitoka chumbani kwake na alikuwa anatembea kwa mwendo wa kudemadema, na alikuwa anasaidiwa na asa ambayo hii alikuwa amekamatia mkononi mwake. Muda wote sura yake ilikuwa imepambwa na tabasamu. Hakuwa ni mtu wa kununa kabisa Mr. Isaac. Mwili wake ulikuwa umejaa vitu vya thamani, unaweza kusema kwamba ni msanii wa muziki wa Marekani ama Tanzania. Shingo yake alikuwa amening'iniza cheni kubwa tatu, mbili za dhahabu na moja ya madini ya fedha iliyotengenezwa kwa utaalamu mkubwa kweli kweli kwa kuandikwa jina lake. Kwenye sikio lake la upande wa kulia alikuwa amening'iniza hereni. Ilikuwa ni hereni ya pesa iliyokuwa na kung'ara kweli kweli. Mkononi alikuwa amevaa saa ghali ambayo hii ilikuwa imetengenezwa kwa vipande vya dhahabu halisi kabisa. Usiulize kuhusu mavazi yake bwana Isaac, hasa anapokuwa anatoka. Ni shida kweli kweli, na alikuwa anajua kweli kweli kujivisha huyu bwana. Hivi vyote ndivyo pekee vilivyowafanya watu kumjadili bwana Isaac, wakiwa wanajiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu yenye ukweli ndani yake. Isaac alifika sebuleni kwake na kisha akalifuata sofa moja. Aliketi na huku alikuwa anatazama mbele ambapo kulikuwa na TV kubwa ukutani. Akawa sasa anatazama na nayo mithili ya mtu na mwenzi wake wanavyotamaniana hivi. Alikuwa anasubiria kwa hamu tu siku ya sherehe, na alikuwa amepanga mengi kichwani mwake kama kualika marafiki zake wakubwa aliopatana nao mara tu baada ya kuwa mfanyabiashara mkubwa. Lakini pia alikuwa anahitaji kumwalika shemeji yake Radhia, kwa sababu alikuwa na mpango mkubwa kweli kweli na mwanadada huyo, ikiwemo kumfariji ili kusudi asifikirie sana kuhusu kifo cha mpenzi wake Ramadhani. Lakini pia alikuwa anataka kwenda kuwakumbuka marafiki zake wote waliopoteza maisha kwenye ajali akiwemo Ramadhani mwenyewe pamoja na Jimmy. Marafiki hawa wote walikuwa wanakimbilia mafanikio kwa kasi kweli kweli, kwa sababu walikuwa ndio wasambazaji wakubwa wa nguo za mitumba kwa jumla na rejareja ndani na nje ya jiji la Tongwa. Kila mmoja alikuwa anamiliki pesa chafu na walikuwa wamejijenga wao wenyewe tu pamoja na familia zao. Aliwakumbuka kweli kweli hawa watu wote, kwa sababu hata yeye mwenyewe alisaidiwa sana na vijana hawa. Lakini pia alikuwa anataka kumfanyia maombi maalum mpenzi wake aliyekuwa hospitali Rozana, ili kusudi aweze kupona haraka, kwa sababu alikuwa anamhurumia kweli kweli kwa mateso makubwa ambayo alikuwa anayapata kwa kushindwa kurejewa na fahamu.
kwa takriban miezi 6 sasa hivi tangu apatwe na ajali mbaya. Alishawapa kazi vijana wake kuhakikisha sherehe hiyo inakuwa ya kipekee na sherehe yenye heshima kubwa itakayokumbukwa katika maisha yao yote. Yeye akabakia tu na hamu ya kuishuhudia siku hiyo. Nilifumbua jicho langu moja, nikampatia sifa na utukufu mkubwa Mungu wangu kwa kuweza kunipatia zawadi nyingine kubwa ya siku hii. Nilikuwa hai tena na nilikuwa najiona vile ambavyo thamani yangu kubwa bado ilikuwepo mbele za Mungu. Nilishamshukuru Mungu kwa nilivyo sasa. Hata hali hiyo nilishaizoea, ingawa ilikuwa inanihuzunisha kweli kweli na kuniogopesha. Sikuwa na hakika kabisa kama ndivyo nilivyozaliwa ama kuna namna ambavyo imefanyika hadi mimi kuwa hivi. Hivyo ndivyo nilivyokuwa najiuliza maswali hapo awali mara baada ya kujikuta nikiwa na jicho moja. Lakini kadi ambapo nilikuwa napata afueni, ndipo pia nilipokuwa naweza kujitambua kwamba mimi ni chongo na sio mlemavu wa kuzaliwa. Jicho langu lilikuwa limeingia ndani mara baada ya mboni yake kupasuka. Iliniuma sana kusema ukweli, ingawa sio kivile, kwa sababu sikuwa najua chochote kilichonitokea nyuma yangu. Sikuwa najua kabisa ni kitu gani ambacho kilisababisha mpaka mimi niwe hivi. Akili yangu ilikuwa ni mpya kabisa. Nilikuwa najiona nilipo na sio kule ambako nimetokea. Nilikuwa sikumbuki chochote ambacho kimetokea nyuma. Ubavu wangu mmoja ulikuwa ukiniuma kweli kweli. Ile siku ya kwanza nilipozinduka kutokea kwenye usingizi mzito uliokuwa umenitupa kwenye anga la giza, nikabaki huko nikiwa naelea angani. Yale hayakuwa ni maumivu ya kawaida kabisa, niwaambieni. Yalikuwa ni maumivu makali mno. Hakuna aliyekuwa anajua ni kwa nini nilikuwa nikilia kila wakati. Nilikuwa siwezi kabisa kujigeuza kushoto wala kulia. Hakika kuna siku naweza kufika na ukatamani ufutike kwenye hii sayari ya dunia kabisa. Aidha ardhi ipasuke kusudi uingie na upotee, ama bahari imeze nchi na usambaratike kabisa. Kuna faida gani ya kuendelea kuishi duniani wakati hakuna raha zaidi ya karaha ambazo haziishi? Roho yangu ilikuja kuniuma zaidi mara baada ya kuimarika kiafya. Nilitambua kila kitu ambacho nilikuwa nafanyiwa sasa. Niligundua kwamba kumbe nilikuwa ni mzigo mkubwa sana usiobebeka kirahisi kwa hawa watu waliokuwa wananihudumia. Hali yangu ilikuwa inahitaji mtu mwenye moyo wa chuma kabisa kuweza kunivumilia. Nilikuwa siwezi hata kujisaidia kwa staha. Haja ikinikuta nilikuwa najisaidia hapo hapo, tena nikiwa na nguo zangu vile vile. Mbona ninaaibika kama hivi mimi? Nilikuwa najiuliza siku moja mara baada ya kumshuhudia mzee ambaye huyu alikuwa ananihudumia. Alikuwa ananitoa nguo zangu ambazo nilikuwa nimefungwa kwenye mwili wangu na kwenda nazo nje. Nilijua kabisa kwamba nguo zile zilikuwa na haja zangu ndani yake. Roho kiukweli iliniuma kweli kweli. Lakini sikuwa na namna zaidi ya kutazama tu. Nimekuwa ni msaidia wa mithili ya mtoto mdogo. Nimekuwa ni tatizo, tena tatizo ambalo halikuwa ni dogo. Kuna muda nilikuwa najiuliza maswali kuhusu hali ile kwamba ingeweza kudumu kwa muda gani. Hata hivyo sikuwa najua chochote kile. Huduma pamoja na tiba kwangu iliendelea. Na huko nilikuwa nasikia mazungumzo ya watu ambao walikuwa wananihudumia kwamba walau nilikuwa naonyesha dalili kwamba naelekea kupata afueni. Nilikuwa natamani hata kuwauliza watu wale waliokuwa wakinihudumia ili kusudi nijue basi mimi nilikuwa ni nani, na hata hapo ambapo nilikuwepo nilikuwa ni wapi, nilifika fikaje, na nini ambacho kilichopelekea kujikuta kwenye hali kama hiyo ambayo haikuwa inafaa kabisa. Nilikuwa natamani kuuliza, lakini hakuna chochote ambacho nilikuwa naweza kufanya. Mdomo wangu ulikuwa ni mzito usioweza hata kunyanyuka. Nilihisi mdomo wangu unapata maumivu makali yasiyoweza kuvumilika. Mwili wangu wote kwa ujumla ulikuwa ukiniuma tu. Nilikuwa najishangaa sana kwa namna nilivyo. Ina maana kwamba jamani, hata kuzungumza tu siwezi. Yote yalikuwa ni maswali mazito ambayo nilikuwa najiuliza. Nilikuwa na maisha mabaya sana kwa ujumla wake. Kuna muda nilikuwa natokwa na machozi mfululizo nisijue kabisa wapi yalipotokea. Ni jambo la kustaajabisha sana, na huenda moyo wangu kuna muda ulikuwa unashindwa kabisa kuyahimili maumivu na kujikuta niko nalia tu. Ni ndani ya hicho kilio ndipo sasa na mimi huwa na machozi yakichuruzika mashavuni mwangu na kudondokea juu ya shuka kuukuu ambalo hili huwa nakuwa nimefunikwa nalo. Kusema ukweli, Mungu ashukuriwe. Mungu aijalie mema kweli kweli hii familia. Ilikuwa ni familia yenye huruma na mioyo yenye kusaidia.
Sio mzee mwenyewe ambaye mimi ndio nilimfahamu kwa jina la Mzee Chambo, lakini pia wake zake wote watatu, watoto zake pia wote walishirikiana vizuri kabisa kuhakikisha mtu ambaye hawakuwa wananijua ni nani napata nafuu. Kile ambacho kilikuwa kinanipatia mawazo kwamba sijui itakuwaje na nitapataje ahueni, ndicho ambacho alichokuwa anakishughulikia. Hakika ni faraja pekee sana, na sasa nilikuwa najua na nikawa naelekea kuwa mtu kama walivyo watu wengine, ingawa bado sikumbuki kabisa mimi ni nani na sijui chochote kilichowahi kunitokea huko nyuma. Nimekuwa ni mtu wa ajabu kweli kweli, nisiyeweza kujua hata historia yangu mwenyewe. Ni kama nilizaliwa ndani ya dunia mpya na sio ile dunia ya zamani, maana kila ambacho nilikutana nacho kilikuwa ni kipya kabisa. Nilikuwa nafanania tu na mtoto mdogo anayeanza kujifunza kila kitu. Sikuwa najua kabisa uzito wa kinywa changu niliofananisha na chuma chenye kilo nyingi kiasi cha kupeleka kushindwa kabisa kuzungumza, na kumbe ulisababishwa na kuvunjika kwa taya langu. Nilipatwa na kitu gani mimi masikini ya Mungu? Nilipatwa na nini Mungu, niambie? Nilikuwa najiogopa mwenyewe. Hata hivyo nilihudumiwa, nikafungwa vizuri kabisa kinywa changu, nikawa nanyweshwa uji wa ulezi, uji wa mtama na mtori pia kwa kutumia mirija ambayo hii iliundwa kienyeji tu. Nilikaa hivyo tu kwa muda mrefu nisiojua. Nilipokuja kufunguliwa nilijiona mwepesi kabisa. Nilifanywa mazoezi madogo madogo ya kulainisha taya langu ambalo hili lilikuwa limekaza kweli kweli. Hatimaye sasa nikawa kwenye hali ya kawaida kabisa. Matibabu ya kutibiwa taya na ubavu wangu ambao huu ulikuwa ukiniuma muda wote. Ingawa sikujua kabisa nilipewa kitu gani kilichonilaza usingizi mzito. Lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nilipostuka kutoka kwenye huo usingizi nilikuwa nimefungwa imara kabisa kiasi cha kushindwa kabisa kugeuka huku wala kule. Niliteseka mno. Kulala bila kutikisika kwa muda mrefu tena nisiyoujua. Hili halikuwa ni jambo lile mama kabisa. Hata hivyo Mungu si wa thamani. Leo hii sasa naamka asubuhi nikiwa ninafumbua jicho langu hili moja lililosalia kama tunu. Najiona nikiwa mzima kabisa. Mwili wangu nikiuona ukiwa mwepesi, ingawa bado kulikuwa na maumivu machache kwenye mguu wangu ambao nilisikia wakiambizana kwamba ndio uliokuwa umevunjika zaidi ya mara moja. Nilijinyanyua kutoka kwenye tandiko ambalo nilikuwa nimelalia. Nilikaa kitako mara baada ya kuinuka. Pembeni ya tandiko hilo kulikuwa na asa ambayo hii ndio muhimili wangu wa kutembea. Hii aliniwekea mzee Chambo mwenyewe, akiniambia kwamba kama nitahitaji kufanya mazoezi ya kutembea, basi hiyo asa ingenisaidia sana. Nikiwa sijafanya hatua yoyote ya kujinyanyua hapo chini, mlango ulivutwa na kuweka kando. Mwanga mkali ukavamia kibanda hicho kiasi cha kusababisha nilifumbe jicho langu moja. Mlangoni hapo alikuwa amesimama banati mrembo aliyekuwa amejitundika mavazi yake ya asili. Juu alikuwa amevaa kaniki ambayo hii alikuwa amelifunga kishingo shingo. Halafu kuanzia kiunoni alikuwa amefunga tena upande wa kaniki ambayo hii ilimfanya aonekane kiuhalisia kabisa. Alikuwa ni mrembo kweli kweli huyu banati. Rangi yake ya maji ya kunde, nywele zake nyingi nyeusi ambazo alikuwa amezisuka mistari mitatu ya mnyosho, pamoja na sura yake ndefu kiasi iliyobeba macho ya wastani yaliyokuwa na mboni nyeusi, vyote vilimweka kwenye daraja la pekee kabisa la urembo. Alijaliwa umbo la kibantu hasa. Kitu pekee ambacho nilikuwa nimekiona kwa huyo banati alikuwa ni kutokujisikia kabisa. Alikuwa amejaliwa heshima mno binti huyo. Licha ya kuwa ni mrembo, lakini pia alikuwa ni mnyenyekevu. Hata kwangu mimi ambaye hakuwa ananijua kabisa nilikuwa ni nani. Bado alikuwa anaendelea kusimama pale tu mlangoni mithili ya mtu aliyekuwa anashangaa. Na mimi nilikuwa namtazama vile vile tu. Nilikuwa nikitazama kifua chake ambacho kilikuwa kimebeba matiti yake imara yasiyohitaji kuzuiliwa na sidiria ndipo yasimame. Hakika nilivutiwa mno na urembo wa binti huyu ambaye jina lake ni Sikudhani. Alikuwa ni binti ambaye alikuwa ananijali mno kusema kweli. Alinisaidia kwa kila hali. Hadi kuna muda pia nilikuwa naona aibu na kujaribu kufanya mambo yangu mwenyewe. Ingawa alikuwa ananiambia kwamba nisijali, yeye yupo, lakini bado nilikuwa naona aibu. Yaani mtu kujituma namna hii angali mimi simlipi ujira wowote. Nikajikuta nilikuwa nampenda kwa moyo wake, lakini nilihisi hata yeye alikuwa ananipenda sana. Sijui hata kwa lipi ambalo mimi niko nalo masikini. Habari za asubuhi. Nilitoa sauti nikiwa namsabahi binti ule. Sikujua kama ile sauti yangu ilikuwa ni ya dhahabu eneo hilo. Nilishangaa kweli kweli kumwona Sikudhani alikuwa anachama kinywa chake kwa mshangao, na alikuwa anajaribu kukizuia kwa kanga yake ambayo alikuwa ameishika mkononi. Macho ya kutoamini aliyatoa Sikudhani.
Hakunijibu salamu yangu, na badala yake aligeuka mbio na kutoa kelele kwa nguvu akiwa anaita baba, baba. Alikuwa anaita baba na kumwambia kwamba leo mgonjwa amezungumza jamani. Nilishangaa kweli kweli kusema kweli. Nilishangaa imekwaje mimi kuzungumza vile, ilikuwa ni ajabu. Ina maana kwamba kumbe hii ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuzungumza ama? Sikutaka wanikute tena mle ndani. Nilikuwa nimepesi sana. Kwa hivyo nilisimama nikiwa na ile asa mkononi mwangu, nikazirusha hatua za kuchechemea nikatoka nje kabisa. Hatua tatu mara baada ya kuacha mlango wa kile kibanda ambacho nilikuwa nilala, nilishuhudia kundi dogo la watu, familia nzima ya mzee Chambo ilikuwa imesimama mbele yangu. Mzee Chambo ambaye alikuwa ameshika mondo mkononi mwake akanisogelea zaidi na huku alikuwa ananishangaa tu mzee huyo. Kijana, ni kweli kwamba sasa hivi unazungumza? Aliniuliza vile mzee huyo. Nilitikisa kwanza kichwa juu chini kukubali kwamba ni kweli nilikuwa nazungumza. Kitendo hicho kilifuatwa na sauti yangu iliyokuwa na mtetemo. Ndiyo. Shikamoo mzee wangu. Nilizungumza vile. Marhaba. Mzee Chambo aliitikia vile na huku alikuwa ananitazama. Lakini vile ambavyo mzee alikuwa ananitazama ni kama alikuwa anatazama kuona maiti ilikuwa inatembea. Yaani alikuwa anatazama kwa mshangao wa kutoamini. Nilistaajabika hakika. Samahani mzee, kwani mimi ni nani mzee wangu? Ninashindwa kabisa kujielewa. Nilijikuta nilikuwa nauliza swali kama hilo. Mzee Chambo hakunijibu wala kuonekana kushangaa namna ambavyo nilikuwa nimeuliza. Alinitizama tu mzee huyo. Nilipoona umeanza kula vizuri tena chakula ambacho kiko imara kabisa na sio cha kupondewa, nikajua tayari kabisa kwamba utakuwa umepona. Sasa ndio nimeamini kabisa kwamba umepona mwanangu. Usijali, tutazungumza mengi tu na utajijua vizuri kabisa wewe ni nani. Alizungumza vile mzee Chambo, na ukweli kwa hana tena ile mondo mkononi mwake. Alikuwa ameshaidondosha chini siku nyingi kabisa kwa kutoamini kabisa kama kinywa changu eti kilikuwa kimefanikiwa kuzungumza siku ya leo. Ni miezi 8 sasa kijana wangu, na hili sio jambo dogo hata kidogo. Kuweza kulifanikisha hili ilikuwa inahitaji moyo na uvumilivu wa hali ya juu sana. Hakika umekuwa ni mtu tena, alizungumza pale mzee Chambo, na kisha aligeukia sasa familia yake. Jamani, mimi leo sitakwenda kutazama mitego yangu polini. Itafanyika sherehe fupi ya familia hapa, kwa hivyo Nana, nenda ukamwite kaka yako, mwambie kwamba aje na familia yake yote ili nije kusaidiana naye kumchinja yule kondoo mkubwa yule. Nimefarijika sana leo kusema ukweli. Lazima nifurahie kwa sababu tangu nimeanza huduma kama hii ya kufanya mauguzi kwa watu, sijawahi kuagua mgonjwa aliyekuwa na hali mbaya ya kukatisha tamaa kama huyu kijana. Leo tutakula nyama choma pamoja na kunywa pamoja. Nimefurahi sana leo jamani. Sikuamini kabisa jicho langu kwa kile ambacho nilikuwa nashuhudia pale. Watu wote walishangilia na kufurahia kweli kweli. Mungu ana maajabu yake jamani. Ilikuwa tayari imetimia saa 2:05 usiku. Saa yake ukutani ilimwambia hivyo. Alikuwa ameshajiandaa. Alivaa nguo zake maalum kwa ajili ya mtoko ule wa mwaliko wa sherehe ile ya Isaac. Alivaa gauni refu la rangi jekundu la mpira ambalo hili liliweza kumchora vizuri kabisa umbo lake kwa namna ya kumfanya kila mwanaume asikubali kumpita bila kugeuka kusudi kuona malighafi ambazo hizi zilikuwa zimehifadhiwa huko nyuma. Sio siri, Radhia alikuwa ni msichana mrembo kweli kweli, na kwa lugha hizi za leo angesema kwamba ni pisi kali. Alikuwa ni mzuri kumkaribia kabisa mke wa Felix Mwenda. Chini alivaa viatu vyake vya mchuchumio na pia hivi vilikuwa na rangi nyekundu vile vile. Nywele zake ndefu za kichotara alikuwa amezipiga pasi vizuri kabisa, akazikusanya pamoja na kuzifungia kwa nyuma kiasi cha kutengeneza umbo la mkia wa farasi. Radhia alikuwa ni mtoto wa kwanza wa familia mzee Nasoro na bibi Naifati. Naifati alikuwa ni mwenye asili ya Kiafrika kabisa, lakini huyu alikuwa na rangi ya kupendeza isiyokuwa nyeusi wala nyeupe ya kupitiliza. Alikuwa ni mwanamke mwenye urembo wa daraja lake kiasi cha kuweza kumvutia mzee mwenye utajiri wake mkubwa wa kampuni za mafuta ndani na nje ya jiji la Tongwa. Watu hawa wakafunga ndoa, na mara baada ya miaka 2 ya ndoa walibahatika kupata mtoto wa kwanza wa kike ambaye huyu ndio walimpatia jina la Radhia. Mwaka mmoja na nusu baadaye sasa bibi Naifati alibeba tena ujauzito mwingine, na mara baada ya kuitunza mimba yake kwa miezi 9 mbele walifanikiwa kumpata mtoto wa pili wa kike ambaye huyu alimpatia jina la Faudhia. Familia hii sasa ilikuwa na watoto wawili, wote walikuwa ni wa kike. Hawakubahatika tena kupata mtoto mwingine wa tatu.
Nguvu zao zote wakazielekeza kwa watoto hawa wawili kuhakikisha kwamba wanasoma ili kuwa na maarifa ya kuweza kuendeleza kile ambacho walikifanya wao. Mama yao alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu mwenye maduka yake makubwa ya kuuza vifaa vya umeme, na huko pia mama huyu alikuwa anamiliki maduka mawili makubwa ndani ya jiji la Tongwa. Yalikuwa na maduka ya nguo pamoja na vipodozi. Kwa ujumla familia hii ilikuwa ni tajiri mno. Sio Radhia wala mdogo wake Faudhia ambaye hakuwa amesoma. Wote walisoma kwa viwango tofauti hadi pale baba yao aliporidhika na kumkabidhi Radhia kampuni zote mbili za gesi ya petroli, na kwa Faudhia walikuwa wanasubiri aweze kukua kiasi ili kusudi naye apewe kampuni zake, na kwa baba yao pia akiwa ndiye msimamizi na mwongozaji mkubwa. Ndani ya miaka miwili tangu Radhia kukabidhiwa kampuni na baba yake, alifanikiwa kuzikuza na kuwa kubwa maradufu kuliko hata vile ambavyo zilikuwepo mwanzo. Utajiri wao uliongezeka. Ulisalia mwaka mmoja ambapo sasa kilibakia kipindi kifupi tu Faudhia naye pia aweze kupewa msalaba wake, lakini Mungu naye alikuwa kwenye mapangilio yake, kwa sababu ndani ya mwaka mmoja mbele mzee Nasoro alifariki dunia. Alifariki kwa ugonjwa wa saratani ya damu. Familia hii ikaingia kwenye simanzi kubwa kweli kweli ya kuipoteza nguzo ya familia. Kilichokuwa nguzo kwao alikuwa ni mama yao peke yake sasa. Hata hivyo hawakutetereka kwa kuwa mwongozo walikuwa wameshapewa, na ilikuwa ni rahisi kwao kuweza kuongozana ili kusudi kuhakikisha utajiri unabaki kwao na haudumai, na badala yake wanaokuza zaidi. Siku moja Radhia akiwa nyumbani kwake na mdogo wake Faudhia ambaye huyu alikuwa ameamua kuishi naye pamoja, alimuita mara baada ya kula chakula cha jioni na kumweleza kile ambacho baba yao alipanga kukifanya. Alikuwa anahitaji kumkabidhi kampuni zake kusudi aziongoze mwenyewe, kwa sababu sasa amekuwa akiziongoza yeye kwa miaka miwili tangu kufariki kwa baba yao. Faudhia alikataa kabisa, akisema kwamba bado alikuwa anahitaji miaka mitatu mbele ya kujiandaa, na kwa alikuwa anafanya kazi kupitia mgongo wake ili kusudi apate zaidi uzoefu wa kuongoza kampuni. Hilo halikuwa wazo baya, na hata dada yake aliweza kuliafiki kabisa. Kwa hivyo alikubaliana naye kwamba mara baada ya miaka hiyo mitatu ajiandae ili kusudi kila mmoja aongoze mali zake mwenyewe alizoachiwa na baba yao. Miezi mitano mbele sasa ndipo Radhia alipoweza kumpatia mtihani mdogo wake, kwa sababu ndipo alipoondoka jijini na kwenda nchini Uingereza kujiendeleza kielimu. Huku alitumia miaka mitatu kusoma. Huu ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwa Faudhia, lakini bado hakutetereka. Aliweza kuziongoza vizuri kabisa kampuni zote nne, na kwa mara chache alikuwa anaomba msaada kwa mama yake endapo kuna mahali alikuwa anaona kwamba anakwama. Kama ilishindikana kabisa hata kupata msaada kwa mama yake, basi alikuwa anampigia simu dada yake Radhia ambaye huyu alikuwa anampatia maelekezo yale ambayo alikuwa ananyoka kabisa. Hata aliporudi mara baada ya kumaliza masomo yake London, Uingereza, alishangazwa kwelikweli na maendeleo ya kampuni zao. Zilikuwa zimekuwa kwa kasi kubwa namna ile. Hakika Radhia aliona kwamba sasa mdogo wake Faudhia alikuwa amekuwa, na huo ungekuwa ni wasaa mzuri kuweza kumpatia kampuni zake kama ambavyo baba yake aliwaachia. Dada, usiwe msahaulifu bwana. Ama kukaa miaka miwili Ulaya ndio unahisi ule wakati wa ahadi yangu umetimilika jamani. Mimi ninazo kumbukumbu bado mwaka mmoja mbele kusudi niweze kumiliki kampuni zangu. Kwa sasa chukua usukani wako, mimi niendelee tu kujifunza kwako, maana mimi nilikuomba nikae miaka mitatu. Alizungumza vile Faudhia siku moja ambapo Radhia alitaka kumkabidhi mali zake. Lakini mbona mdogo wangu umeweza? Ujue kampuni zimekuwa sana kupitia mikono yako, na tena kwa kipindi kifupi tu cha miaka miwili ambapo mimi nilikuwa masomoni. Nitakusaidia mdogo wangu, hebu kamata basi gari yako kusudi uongoze mwenyewe, sawa? Alisisitiza vile Radhia. Hata hivyo Faudhia aligoma kabisa. Radhia alijikuta alikuwa hana namna ambayo anaweza kufanya zaidi ya kucheka tu na kumwona mdogo wake alikuwa ni muoga kweli kweli na mwenye msimamo mkali. Leo hii akiwa na furaha kabisa, Radhia anachukua funguo ya gari kutoka juu ya meza ya mapambo, sehemu maalum ya kuhifadhia funguo zake za gari, na kisha anatoka kwa mwendo wa taratibu kupitia sebuleni. Aliwakuta wadogo zake wakiwa wanatazama tu tamthilia. Aliwaambia kwamba anatoka na kwenda kwenye mwaliko wa sherehe ya Isaac ya kujipongeza tu kwa kuweza kuwa salama mpaka sasa hivi licha ya ajali mbaya ambayo hii iliwaondoa marafiki zake wawili. Lakini pia kutakuwa na dua fupi ya kuwakumbuka marehemu hao. Utarudi saa ngapi dada, walau nijaribu kukusubiria? Aliuliza pale Sofia, msichana wa wakazi ambaye huyu walikuwa naishi naye kama ndugu yao kabisa wa kuzaliwa tumbo moja, kwa jinsi ambavyo alikuwa anamjali na kumpenda. Hauwezi kabisa kujua kama huyu alikuwa ni mfanyakazi wa ndani, na kama ungekuwa ni mgeni wa nyumba hii alafu ndio umekuja kwa mara ya kwanza, basi ilikuwa ni lazima uambiwe kabisa kwamba huyu ni mfanyakazi wa ndani.
Vinginevyo ungejua kabisa kwamba ni watu wa familia moja kabisa vile ambavyo walikuwa wanapendana. Usipate tabu kabisa mdogo wangu, sawa? Fungeni tu mlango kwa kufuli na msiweke funguo kwa ndani. Mimi nazo funguo zangu, kwa hivyo wakati wowote ambao nitarudi nitaingia tu. Alijibu vile Radhia, na alikuwa tayari ameiacha ile sebule na alikuwa anajifungulia mlango akitoka. Aliingia kwenye gari lake ambalo alikuwa amechagua siku hiyo, akaliwasha na kuelekea lilipo lango ambalo hili alifunguliwa lango na mlinzi wa getini, na kisha alitoka kwa mwendo wa kawaida kuelekea kule kwenye sherehe ya Mr. Isaac. Je, ni kitu gani kitaendelea? Bwana, mambo yanazidi kuwa mambo. Kule mgonjwa wetu ameshaanza kuzungumza, lakini kwa bahati mbaya hakumbuki kabisa wapi ambapo alitoka. Yanachokumbuka ni cha sasa hivi tu. Hatujajua bado mgonjwa huyu ni nani, na ni kweli kabisa kwamba mpenzi wake na Radhia yaani Ramadhani alifariki dunia kwenye ajali. Na je, ilikuwa ni ajali kweli ama ilikuwa ni mipango? Mr. Isaac ni nani? Na ni kweli alipata ajali ya kweli kabisa kama ambavyo yanasema? Na huu utajiri wake wa muda mfupi ambao umechanua sana ameutoa wapi? Na Rosanna, je, ni kweli kabisa ajali ndio imemweka pale hospitali ama kuna figisu tu ambazo zinaendelea? Na wale jamaa ambao walikuwa kwenye kikao cha siri, wale watu watatu walikuwa ni akina nani? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Sistahili Adhabu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.